Mimi kama kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu pamoja na pia mkuu wa wilaya ya Bariadi napiga marufuku mkutano huo ambao ulipangwa kufanyika tarehe 5 na ambapo Mheshimiwa Lowassa pamoja na timu yake wangekuja. Namwambia kwamba vijana wake ambao amewatuma, kama hajawatuma, lakini ajenda ambazo zitakuwepo kwenye kikao hicho serikali haiwezi kuziruhusu. Kwa hivyo nampiga marufuku. Akifika kwenye mkoa huu tutamkamata. Na lieleweke wazi kwamba lengo la serikali ya mkoa kupiga marufuku mkutano huu sio kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, kwa sababu mikutano mingine imefanyika na ndio maana nakuta kama huu ambao Chadema waliofanya tuliuruhusu. Kosa ambalo lilifanyika ni kuanza ajenda ambazo haziko kwenye maadili na zinajaribu kuvuruga mipango mizuri ambayo serikali imeiweka. Kwa mfano, wananchi sasa hivi wako kwenye kilimo na tumeshaagiza kwamba walime choroko, mazao manne ambayo sasa hivi wananchi wako mashambani. Unapoleta operation ya kuzuia watu wasilime, ya kuzuia watu wasichangie michango mbalimbali, ikiwa ni pamoja na michango ya kuletea maendeleo, ujenzi wa shule, unapokuja kusema kwamba watu wasishirikiane na serikali, huo ni uchochezi.